Mwanadamu uliyezaliwa na mwanamke, uliyeumbwa na Mungu, kuna nyakati zinafika unatakiwa wewe ukae peke yako na Bwana.
Ndiyo mama. Yes.
Ni wakati ambapo mambo magumu hukukuta maishani. Unasema hivi, mimi nimeokoka kweli? Umeokoka, uko Getsemane, hicho ni kikombe, lazima ukinywe.
Ndiyo mama.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Jamani, mimi na qualify kabisa kuwa mhasibu kampuni fulani, nimesoma, nina vyeti, nina sifa zote, kila unapoenda unakataliwa. Uko Getsemane.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna kikombe mbele yako, lazima ukinywe.
Yes.
Watu hukimbia vikombe.
Hey.
Unapokimbia kikombe unaahirisha muujiza wako.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mambo ndiyo haya, ndoa ndiyo hii, bora niachike niwe tu huru. Hakuna uhuru, hicho ni kikombe.
Ndiyo. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mchumba ndiyo huyu, amenigeuka, hata simuelewi, hapokei simu tena, haandiki message tena, hapokei simu yangu tena, hivi na hivi na hivi, hanipi matumizi. Halafu wasichana sasa hivi mnachekesha eh? Yaani mchumba akupe matumizi. Hey ya. Kivipi?
Ndiyo.
Naongea.
Ndiyo. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Nakumbuka miaka ya nyuma wakati mimi ni msichana na rafiki yangu tukatolewa out na ambaye angekuwa mume wake, mchumba wake. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kuna sehemu moja kule mjini ilikuwa inaitwa Snow Cream. Nani anyosha mkono ambaye alikuwa anajua sehemu? Nyosha mkono. He, kumbe na wewe siku nyingi Afrika. Hallelujah. Inaitwa Snow Cream.
Amina.
Yaani hapo ukienda hapo Snow Cream ndio umetoka. Unalambalamba kila kitu. Bwana asifiwe.
Amina.
Nikaenda naye mwenzangu. Mimi kwetu nimefundwa mwaya. Aka jamani, kuleni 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 kuleni. Nikasema mimi naomba ice cream moja. Wewe kula mwenzangu, kula tumchune kula. Aka naomba ice cream, nikapewa ice cream yangu nikalamba lamba pale, akaanza naomba hii, hata majina hajui.
Hey. Ndiyo.
Hii changanya na hii hapa na hii hapa, vinachanganywa mezani. Hii na hii changanya mezani. Vikamshinda. Ule mchanganyiko hauliki. Mimi nikala ka ice cream kangu kimya. Yule bwana akasema, msana mwenyewe ndio hivi, hata simwezi. Kaagiza mavitu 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 yamemshinda. Bwana asifiwe.
Amina.
Mwenzangu ukipewa ofa aka mshikaki mmoja, kiazi, juice nusu.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sio nafakamia, nipe ile, nipe sekela, alafu na huku kwa kienyeji, nipe samaki za kukaanga, nipe na ndimu, nipe na mishikaki ya nguruwe.
Yes.
Mwenzangu,
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unashangaa mtu amekata kamba, unaanza kulia, uko Getsemane.
Ndiyo. Hey.
Mpe Yesu makofi na shangwe.
Amina. Yes.
Akipotea unaanza barabara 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 barabara. Wewe ulikula sekela, ukala broiler, ukala wa kienyeji, ukala pilau, ukala biriani, halafu vyote vika na vile mkishamaliza wanachukua tu cha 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 cha, wanakusanya wanatupa kwa dustbin. Ina maana umetupa hela za mtu mwenzangu. Anaona mtu mwenyewe ndio huyo, aka ya nini? Tia akili jamani, tieni akili.
Ndiyo mama.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Hasa yakivunjika, hasa roho ya ukataliwa.
Yes.
Uko Getsemane, kwenye bustani, hapo unamngoja Bwana.
Ndiyo. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kama ulikosea unatengeneza.